Kila mtu analia, mwalimu analia, askari analia, mwanajeshi analia, kila mtu analia. Tuungeni mkono tubadilishe nchi hii, tuna uwezo. Hivi mnakumbuka tulipokuwa bungeni? Mimi nikiwa pale katikati napiga dimba kubwa, kiungo, Lissu mshambuliaji, Mbowe beki, Mama Kiwanga winga. Hiyo balaa hiyo bungeni pale. Hivi mnakumbuka hiyo balaa hiyo? Mnaikumbuka hiyo balaa? Sasa mtuongezee Kishabi beki tatu, anapanda na mimi na cross kule, Lissu anapiga vichwa tu. Hapo imekaaje hapo? Hapo imekaaje? Wangapi mko tayari kuunga mkono Chadema? Kateni kadi za wanachama, tubadilishe nchi. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Peoples! People! CCM kunja kimya kimya, askari kunja kimya kimya, kwa sababu wote mmepigika. CCM hapa sisi hatuna matatizo naye. Wewe CCM wa hapa unakuja tu unaambiwa sasa kumekucha, alafu ni jioni. Yaani wewe jioni unaambiwa sasa kumekucha. Eti CCM juu juu zaidi. Huko juu kuna nini huko? Wananchi wako hapa chini na matatizo hapa. Wao eti wanasema juu zaidi. Juu wanatafuta nini huko? Sisi tuna matatizo hapa, uongo kweli? Hakuna maji.
Dunia nzima sote mashahidi, tulikuwa tukipokea bidhaa kutoka nje, tunaambiwa bidhaa zote zimepanda bei. Kwa sababu gani? Kwa sababu vita vya Ukraine na Urusi. Leo inakuwaje bidhaa za Tanzania pamba peke yake ishuke bei? Huu ni uongo. Duniani pamba imezidi bei. Hii bei imeshushwa na hapa serikali, hizo pesa za ziada wanaiba wao. Hawana imani, hawana huruma, hawana utu na nyinyi. Ndio maana nasema hii serikali ni serikali ipo kwa maslahi yao, kwa maslahi ya kuwanyonya Tanzania, kwa maslahi ya kuwakandamiza. Halafu wamezuia njia zote ili nyinyi muweze kuuza pamba mnakotaka. Kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo ndio maana sababu moja iliyotupa sisi tukwambie muunge mkono. Mimi sina haja kukwambia ninyi hapa muunge mkono Chadema, kwa sababu nyewe tayari mnajitambua, mnajielewa na mnajua thamani yenu na mnajua nguvu za Chadema, si ndio?